Nashukuru sana. Ndugu wanahabari, tumekutana leo, nina jambo moja tu, ni dogo lakini ni la msingi sana. Ni kuhusiana na mavazi yetu, mavazi ya majeshi na taasisi nyingine za ulinzi na usalama yanayovaliwa na wasiostahili au yanayouzwa au yanayotumiwa. Hiyo ndo mada yetu ya leo. Kwa muda sasa mtakuwa mashahidi. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la matumizi ya mavazi kama hayo. Wengi wamekamatwa na taasisi husika wakiwa wamevalia mavazi kama hayo, lakini wengine hawajakamatwa. Tunakutana nao mtaani wakiwa na mavazi kama hayo au yanayofanana au yanayoelekea kufanana. Sasa ndugu wanahabari, tumekutana hii leo ili kupitia kwenu Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liweze kutoa ufafanuzi wa hayo mavazi niliyosema kwamba yanavaliwa. Swala hili tumeliona kama ni kadhia kubwa. Ni kadhia kubwa kwa wananchi, ni kadhia kubwa kwa kukinzana na sheria inayokataza uvaaji wa mavazi kama hayo. Ndugu wanahabari, katika mazungumzo yangu kuhusiana na mavazi hayo, kuna sheria ambazo zinakatazwa ambazo nitazitolea ufafanuzi. Kuna sheria ya ulinzi wa taifa inakataza, kuna sheria ya usalama wa taifa inakataza, pia kuna sheria ya kanuni ya adhabu nayo inakataza. Hii sheria hizi inakataza kuvaa mavazi hayo ambayo ni pamoja na kombati. Kombati ni vazi lile la mabaka mabaka, kama mtaweza kuona hapo nyuma yenu kuna mwanajeshi mmoja amevaa mavazi ya kombati. Ni vazi kama hilo. Kuna t-shirt zinavaliwa, kofia, kaptura, kuna mashati, magauni, viatu, hata mabegi. Ni mavazi mengine yana rangi zinazofanana na hizo au zinazoelekea kufanana na hizo. Nyingine zina mishono au zimeshonwa kwa mtindo wa mavazi kama hayo. Katazo hilo ni kwa mujibu wa kifungu cha 99 cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, National Defense Act. Ni sura ya 192. Hii ni sheria namba 21, namba 24 kumradhi, ni sheria ya mwaka 1966. Lakini sheria hii ilifanyiwa marejeo mwaka 2002. Aidha, kifungu cha 178 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16, hii wenzetu wanasema ni penal code, na kifungu cha 6 cha sheria ya usalama wa taifa. Hivi vifungu vyote na sheria zote hizi zinakataza kuvaa mavazi yanayofanana au yanayoelekea kufanana na mavazi hayo. Lakini tukiachia mbali mtu mmoja mmoja wale wanaokamatwa, mtu mmoja mmoja wale wanaoonekana na mavazi yale, zipo pia baadhi ya taasisi. Inaomba nirudie, zipo pia baadhi ya taasisi zinazowashonea watumishi wake mavazi au sare kama hizo. Nyie mtakuwa mashahidi, mtakuwa mmeshaziona taasisi hizo ambazo sitapenda kuzitaja hapa hii leo. Wapo pia wafanyabiashara. Wafanyabiashara wamekuwa wakiagiza na wamekuwa wakiuza na wanauza mavazi haya kwenye maduka yao au kwenye sehemu zao za biashara. Aidha, wapo baadhi ya wasanii.
Wasanii nao wamekuwa ni baadhi, sio wote, wamekuwa wakitumia mavazi hayo wawapo kwenye majukwaa yao ya kazi. Kwanza tunajivunia kuwa na wasanii makini, tunawapongeza sana, tunaunga mkono kazi za wasanii. Lakini hao wanaovaa mavazi hayo bila utaratibu, bila kibali. Kuna taratibu za wasanii kutumia yale mavazi wawapo kwenye majukwaa, kuna taratibu zao za kuomba kibali, lakini zinakiukwa. Ndugu wanahabari, wapo baadhi ambao huyatumia mavazi kama hayo kwa kujifanya wao ni sehemu ya ile taasisi inayovaa mavazi hayo. Wengine wanajifanya ni wanajeshi, wengine wanajifanya ni polisi na taasisi nyingine za ulinzi na usalama. Wapo wengine ambao wakizitumia au wakiyatumia mavazi hayo wanadhaniwa kwamba ni wanajeshi. Wanazitumia kufanya uhalifu, wanatumia mavazi hayo kuwatapeli wananchi, wengine kuwarubuni kwamba wana ajira, wanaandikisha vijana jeshini, wanaandikisha vijana kwenye taasisi za ulinzi na usalama, tuma hela, tuma na ya kutolea. Na wananchi wengi wameumizwa kwa mtindo huu wa kuwalaghai kwa kutumia wale wanaoonekana amevaa mavazi na amepiga picha na ameposti kwamba ni mwanajeshi. Ndugu wanahabari, kadhia hii ni kubwa. Kwa kuipima kwa macho huwezi kuona, lakini ukifanya tathmini utaweza kuona. Na ikiachwa kuendelea inaweza kuhatarisha ulinzi na usalama wa taifa letu. Hivyo basi, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wameona si busara kulifumbia macho. Wakati umefika wa kuanza kulifanyia kazi. Baada ya ufafanuzi huo, ndugu wanahabari, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linawasihi kwa heshima kubwa, kwa busara kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa. Tunawasihi na kuwaomba au baadhi ya wananchi. Mtaona kwa mtindo wa leo wa unyenyekevu, wa kuomba, wa kusihi, kwa sababu wananchi ndio wenye jeshi lao. Na sisi tulioko viongozi wa jeshi tunaongoza jeshi la wananchi. Kwa hiyo lazima tuwasihi, tuwaombe na tutoe unyenyekevu mkubwa kwao kwamba tunatoa siku 7. Hizi siku 7 ni kuanzia tarehe na saa tunapozungumza hivi sasa, kwamba mavazi hayo iwe ndo mwisho wa kuyavaa, kuyatumia au kuyauza. Kwa wale wasanii, wao watafata utaratibu wa kuomba kibali ili waweze kuruhusiwa kutumia mavazi hayo. Baada ya siku 7, atakayekutwa na mavazi hayo, tunasema atachukuliwa hatua ambazo kwa kweli itakuwa ni kali na ni fundisho kwa wengine ili wasiende kuiga. Kwa nini tumetoa siku 7? Na kwa nini Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linasema kwa unyenyekevu, kwa upole kabisa na kwa heshima? Ni kwa sababu si wananchi wote wanafahamu hizi sheria. Na jeshi likaona likiingia mtaani bila kutoa ufafanuzi, kuwaelimisha wananchi, itakuwa ni kuwasumbua wananchi na kuwaletea kadhia ambayo hawakustahili kupewa. Tunawaheshimu wananchi wetu, ndio wenye jeshi lao. Kwa hiyo ndio maana tumetoa siku 7 kabla ya kuanza kuingia na kukamata kamata na kufanya nini. Na tumefanya hivyo kutoa siku 7, hii ni kwa kuzingatia utawala wa sheria. Nasema tunamwelewesha, tunamfahamisha na kumsomea vifungu vya sheria ambavyo vinakataza. Halafu ndo tunaanza kufanya utekelezaji. Kwa yule ambaye atasalimisha zile nguo ndani ya siku 7, apeleke sehemu yoyote ambayo ni aidha kwenye makambi yetu ya jeshi au kwenye vituo vya polisi vilivyo karibu au kwa viongozi wetu wa serikali za mitaa na wajumbe. Kwetu sisi kwenye makambi ya jeshi, atakayeleta hizo nguo, iwe viatu, iwe mabegi, iwe nini, tunamkaribisha sana. Hakuna mahojiano naye, hakuna kuulizwa maswali. Maelekezo tumeshayatoa nchi nzima. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limetoa maelekezo nchi nzima. Ndani ya siku 7 atakayewasilisha, hatutakuuliza ulipata wapi, unafanya matumizi gani, ulinunua wapi. Na akifika muda wa chai tutakunywa naye chai, alafu tunamsindikiza. Akifika muda chai imeisha, tutampa maji, tunamkaribisha, alafu na kumwambia ndugu yetu, tunakushukuru kwa kutuunga mkono. Mkutano wetu wa tarehe 24 umeutendea haki, bwana, tupeni nguo zetu, tunakutakia kila laheri katika kulijenga taifa letu. Hatuna nia ya kumsumbua mwananchi, hatuna nia ya kuona mwananchi akipata kazia. Lakini baada ya siku 7 chai yetu kwa kweli hatutaitoa. Baada ya siku 7 nyie wenyewe mtajionea, vijana wetu watakuwa mtaani kwa kutumia busara, kwa kutumia hekima na kufuata sheria kwa ajili ya kukusanya yale mavazi. Ndugu wanahabari, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaomba kupitia kwenu, kama nilivyosema, kuwafahamisha wananchi wote kuwa utekelezaji wa majukumu yetu hasa ya msingi na mengineyo unategemea sana ushirikiano na wananchi. Hivyo mahusiano ya jeshi letu na wananchi ndio muhimili na msingi mkubwa katika utendaji wetu wa kazi. Ndio maana nikasema Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeona si busara, limeona si hekima kurumbana kwa namna yoyote ile na wananchi, hasa baadhi ambao wanatumia hayo mavazi ya jeshi. Ndio maana likatoa siku 7 ili kufanikisha zoezi hilo. Na tunatoa siku 7 ili kuondolea usumbufu wananchi. Kuna mwingine amesafiri, ameacha yale mavazi ndani ya nyumba. Tuna imani kwamba ndani ya siku 7 atakuwa amerejea kutoka safari, basi awasilishe yale mavazi yetu. Kwake ambaye hatawasilisha mavazi ndani ya siku 7, huyo inatafsiriwa kwamba ana nia ovu, ana dhamira mbaya, na huyo atakuwa na lake jambo. Sisi wote ni Waswahili. Waswahili wanasema mwana kulitafuta mwana kulipata. Kwa hiyo mwana kulitafuta baada ya siku 7 atakuwa mwana kulipata. Ndugu wanahabari, kuna na lugha wanatumia wenzetu wanaotumia Kiingereza, kama tunasema ana nia ovu, nia mbaya, tunasema malicious intention. Ndugu wanahabari, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania litaendelea kudumisha ushirikiano na mshikamano mkubwa na wananchi ili kuweza kutimiza majukumu yetu ya msingi kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nihitimishe kwa kusema Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tunawaomba Watanzania wote waendelee kuliunga mkono jeshi lao. Hii ni jeshi la wananchi wenyewe ambalo daima liko imara. Tuko imara katika majukumu yetu ya ulinzi wa mipaka yetu na wananchi wake. Na tuko tayari kuilinda serikali yetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Baada ya kuyasema hayo, narudia kuwashukuru, asanteni, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Lieutenant Colonel Ilonda kwa taarifa yako muhimu kwa wananchi wa Tanzania. Ndugu wanahabari, kwa unyenyekevu kabisa, Jeshi la Wananchi wa Tanzania wametuomba tufikishe ujumbe kwa Watanzania kuacha kuvaa mavazi ya jeshi. Kuna maswali?
Yes.
Karibu.
Asante. Shukran. Naitwa Deo Kaji Makomba, natoka shirika la utangazaji la Ujerumani, Radio Deutsche Welle na Focus News Online TV Tanzania. Kamanda Ilonda, swali langu ni moja tu. Marufuku ya kuvaliwa mavazi mbalimbali ya majeshi yetu hapa nchini Tanzania ipo tangu nchi ipate uhuru, na tumeshuhudia katika miaka ya nyuma Jeshi la Wananchi Tanzania lilikuwa likifuatilia mara kwa mara katika kuhakikisha kwamba watu wanaijua sheria kwamba ni marufuku kuvaa mavazi kama hayo, kama ulivyosema kwamba wengine wanatumia kwa nia hofu, lakini inaonekana katikati kama miaka kadhaa palikuwa kimya. Sasa jeshi hili limeibuka na kuwanyoshea vidole wale wote wanaovaa na kuagiza kutoka nje kwa ajili ya kuyauza haya mavazi. Pengine ni kitu gani ambacho hivi sasa kimekuwa msheni baada ya hapo katikati kuwa kimya? Na swali jingine labda nyongeza ya hapo ni kwamba elimu hii Jeshi la Wananchi mtaendelea kuitoa au ni marufuku tu hii alafu mtakaa kimya na kuanza kuchungulia nani kavaa na kumkamata na ile chai kumnyima kama ulivyosema? Kwa sababu kuna vizazi vinazaliwa havijui hii sheria, ingawa kutokujua sheria sio nafuu ya jambo hili. Asante.
Kuna mwingine ana swali?
Asante. Swali lingine.
Asante, naitwa Deborah Likumbi, mwandishi wa habari kutoka Shalom FM. Mimi swali langu nahitaji tu ufafanuzi.
Sorry, nani?
Deborah.
Deborah. Na
Swali langu afande, mimi nilikuwa nahitaji tu ufafanuzi kidogo kwa nguo hizi ambazo tuseme kama zimetolewa tamko leo, lakini kwa upande wa watoto ambazo tunazipata kupitia mitumbani, nazo swala lake linakuwaje? Lakini pia kuna nguo zisizoonekana almaarufu kama boxer, nazo pia zipo sasa hivi zimetoka zina hayo mabaka, nayo inakuwaje hapo? Zitolewe ndani au nazo zisitolewe?
Yameisha maswali?
Wanakuuliza wewe boxer umezaliwaje?
Nashukuru sana. Naitwa Genevieve Albert Kashaidi, anatokea Radio Mwangaza. Mheshimiwa Captain, nitaka kufahamu.
So Captain, Luteni Kanali, cheo
Naomba nisahihishe.
Hataki chai. Huyu hataki chai.
Luteni Kanali, samahani. Nahitaji kufahamu hatima ya vyama ambavyo tunaona kuna baadhi ya vyama ambavyo vinatumia hizi nguo kama nani kwenye majukumu yao. Sitaki kuvitaja, vinajulikana. Je, hatima yao itakuwaje katika hii baada ya hii siku 7 na vyenyewe vitaingizwa kwenye huu mkenge au itakuwaje?
kwenye utaratibu wa sheria, so Mkenya. Na naomba mpe mwingine. Kuna mkono uko nyuma, kuna mkono.
Ni wewe unauliza. Kuna mtu hakuna, basi washauliza.
Maisha.
kuna mwingine?
Maswali yameisha, naomba tuendelee na majibu.
Asanteni sana kwa maswali yenu. Nimefurahi sana kwanza kusikia maswali haya. Ni maswali mazuri, ni maswali ya kujenga na ni maswali ya kushirikiana. Nitajaribu kuyajibu. Pale ambapo nitashindwa tutasaidiana kupata majibu na tuone ni nini tunafanya. Sasa nitaanza na nikasema first in first out. Deo Kaji Makomba. Huyu ndugu yangu huyu. Tumetoka mbali sana.
Kabisa.
Anasema marufuku hii ya kuvaa nguo ilikuwepo kabla ya kupata uhuru, kuvaa mavazi yanayofanana fanana.
Na kadhia hii imekuwepo mara kwa mara. Kwa nini leo ndo tunatangaza na elimu hii itaendelea mpaka lini? Itoshe kusema kwamba ilikuwa kwanza sio kabla ya uhuru. Sheria ya kwanza kabisa ilitungwa mwaka 1966 tukiwa tayari tuna miaka kadhaa tumepata uhuru. Na kwa nini sheria hiyo ilitungwa mwaka 1966? Sheria haitungwi mpaka kuwepo na jambo lolote ambalo linasukumwa ili sheria itungwe. Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo vilijitokeza na imekuwepo, na mavazi yanavaliwa, tunakemea, polisi wanakamata. Kwa nini leo? Kama nilivyosema kwamba hili ni jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, ni jeshi ambalo halipendi, halipendezwi kuona wananchi wake wakisumbuliwa sumbuliwa. Leo anakamatwa huyu, kesho anakamatwa yule, kesho kutwa anakamatwa huyu, kesho kutwa anakamatwa. Hiyo ni sababu ya kwanza. Jeshi halipendi kuona wananchi wake wanakamatwa kamatwa, wanasumbuliwa sumbuliwa kwa sababu tu pengine ya kutoelewa hiyo sheria. Lakini tumeyasema leo kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, kama nilivyosema, hii imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna wale wanaofanya au wanaovaa pasipo kujua kama wanavunja sheria. Sasa ndo kupitia kwenu wanahabari, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania likaona si busara tukaendelea na kuwa na wananchi ambao hawajui kwamba hii sheria ipo na inakataza. Ndio maana tumekuja leo. Nafikiri nitakuwa nimejibu sehemu ya swali inasema elimu hii itaendelea mpaka lini? Tutaendelea kupeana elimu kwa sababu mabadiliko yanaendelea kuwepo, na sheria inaweza ikabadilika ikasema kila mwananchi sasa awe anavaa kombati. Ni matakwa ya sheria, tutayafuata yale yale, lakini kwa sheria ambayo bado haijabadilika. Nimesema hii sheria ya mwaka 1966, kuna sheria ambayo imefanyiwa marejeo mwaka 2002, kuna iliyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Hizi zote lazima tuendelee kusimamia. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linasimamia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tutaendelea kuelimishana siku hadi siku, lakini kwa siku 7 tuombe tu mavazi yale yaje. Sababu nyingine, yale mavazi yanatumika pasipo, yanatumiwa na watu kwa makusudi mabaya. Tumeona katika nchi nyingine ambazo sitaweza kuzitaja, anaanza kuvaa mmoja, kesho wanavaa watatu. Mfanyabiashara anaingiza roba moja, kesho ataingiza manne. Yanakwenda wapi? Mwisho wa siku yatatumiwa na nani? Na ikitokea watasema chombo fulani ndo kimefanya nini, ndo kimefanya tulioyaona mtaani. Kumbe ni kikundi tu cha watu wachache ambao ni wauni. Dada Debora amesema kwa watoto ambao wanavalishwa hizo nguo tunanunua kwenye mitumba, kwenye maduka, na boxer itakuwaje? Ili la boxer naomba nisilisemee kwa sababu kwanza haionekani machoni mwa watu, ni kitu cha kujistiri mtu mwenyewe. Hivi vinavyoonekana machoni kwa watoto, hapa tumetaja makundi matatu. Kuna kundi la watu wanaovaa, mtoto ni mtu pia anavaa. Kuna kundi la wasanii wanaoingia kwenye majukwaa, na kuna kundi la wafanyabiashara. Mfanyabiashara akiacha kuingiza haya mavazi, huyo mtoto hatayapata. Tutavaa mavazi mengine ambayo ya kawaida watoto wanavaa. Kwa hiyo kwa watoto pia haitakiwi. Niwakumbushe, nyie ni wapenzi wazuri wa mitandao ya kijamii. Wiki iliyopita tumeona katoto kapo sijui ni chekechea kamevaa uniform ya jeshi kuanzia mwanzo mpaka chini, kasoro kofia, mpaka na vyeo ameweka kabisa. Mtoto hana hatia.
Pengine mzazi hana hatia, alifurahi, amependezwa na yale mavazi na mavazi ya jeshi lake, ameamua avae, lakini kwa sababu ya kufanya nini? Kutoifahamu sheria ya katazo hili. Hapo hapo kuna mtu ameninongoneza kwamba kwa wasanii inakuwaje? Ukienda kwenye sheria ile penal code niliyosema kifungu cha 187 sheria kanuni ya adhabu sura ya 16. Hii imefanyiwa marejeo mwaka 2022. Ukisoma vizuri katika sheria hiyo kifungu kidogo cha 3 inasema kwa wafanyabiashara wanaouza au wamepata kibali kutoka kwa Inspector General of Police. Sheria hipo, ninayo hapa, naweza nikawapa hata baadaye mkasoma. Kuna mwingine amesema taasisi nyingine zinavaa. Ukienda kwenye sheria hiyo ya kifungu cha sheria cha 187 kifungu kidogo katika mabano, kwa wengine, nimesema kwa wengine kibali kitatolewa na Mheshimiwa Rais. Jamani, mnaona uzito wa jambo hili? Lakini Mheshimiwa Rais hajatoa, tunajivalia. Na katika kifungu cha hicho hicho sheria hiyo ya kifungu cha 99 katika mabano 1 katika mabano C inasema kuvaa na kujifanya ni makosa. Kwa hiyo kwa watoto dada Debora pia nao hayo mavazi tusiwavalishe. Kashaija, kama nimenitamka vizuri jina kuhusiana na vyama vya siasa. Kwanza mimi sitaingia kwenye swali la vyama vya siasa. Mimi sio mwanasiasa, lakini kwenye swala la mavazi sheria haibagui huyu wa chama fulani, huyu wa chama fulani. Sheria haina chama, sheria haina dini, sheria haina kabila. Sheria ina vifungu, sheria ina adhabu, sheria ina faini. Basi. Kwa hiyo sheria hii inatugusa wote tunaoisoma, na kama wote ni Watanzania, hata kama si Mtanzania ila unaishi katika nchi ya Tanzania, tunalazimika kufuata hizi sheria. Kuhusiana na vyama vinavyovaa, sitaingia sana kwenye vyama, na niwaombe radhi nisiingie huko kwa sababu ukianza kuingiza majeshi kwenye siasa kwenye vyama huko inakuwa sio nzuri sana. Lakini ufafanuzi ni huo kwamba sheria haina chama, sheria haina dini, haina kabila, haina mtu mmoja mmoja. Sheria zetu ni za Watanzania wote. Jamani, kama kuna swali lingine, ufafanuzi, niko tayari.
La boxer.
Ameshajibu.
La boksa nimesema hilo pia nisilijibu kwa sababu anayevaa sijajua ni nani.
Yale yanayoonekana
Lakini kwenye swala la boksa, kwa kumalizia hilo swala la boksa, boksa sinafuliwa, sinaanikwa, basi ukiikuta kwako imeanikwa, basi tutaichukua.
alafu inaanikwa. Sasa ikionekana pale
Asanteni sana.
Zamaradi bwana.
Nakushukuru sana Luteni Kanali Ilonda kwa tangazo, maelekezo, taarifa kwa wananchi juu ya jambo hili muhimu. Achaneni na Zamaradi, anapenda sana boxer. Ana watoto wa kiume. Ni angalizo muhimu na tuko so much concerned na wanaotumia kwa ajili ya kufanya uhalifu. Nilikuwa naongea na kamishna msaidizi wa polisi kakangu David Misime, anasema kwenye miaka hii minne tu polisi wamekamata watu 23, lakini hao ni wale waliokamatwa, bado wale ambao wanazo hizo sare za majeshi yetu lakini hawajakamatwa.
Ninaomba niongezee tu hapo kama kwa ridhaa yako, kama utaniruhusu ili nisinyimwe chai. Naomba wazazi tuwaelekeze watoto, sababu wako vijana wengi wanavaa haya mavazi, inawezekana kweli hawajui, lakini kutokujua sio kinga. Lakini wao wanaona tu kama ni fashion, lakini wanavunja sheria. Kwa hivyo wazazi, ni vizuri tukalipokea tangazo hili kwa uzito wake, tukawasimamie vijana wetu majumbani. Na mimi Lieutenant Colonel nikitoka hapa na kwenda kufanya ukaguzi kwenye mabegi ya wanangu. Mimi chai nitawapa, lakini nitawanyang'anya nikizikuta. Kwa sababu tukifanya hivyo tutakuwa tumetatua. Na mimi niwe mkweli, mimi ni kati ya watu ambao wakipata msukosuko wa kukamatwa na sare za majeshi, Msigwa tunaomba tusaidie. Sitamsaidia mtu yeyote. Jeshi limetoa siku 7, salimisha hizo sare, msivae sare za jeshi. Ni makosa kwa mujibu wa sheria. Nguo za kuvaa ziko nyingi. Kwa hiyo yakikukuta ndugu yangu kwa Kariakoo unauza, yamekukuta sijui mwanao alikuwa ajui, nimeshasema mzazi nenda kawakague watoto wako, kama wana sare za jeshi tuzizuie, kwa sababu kuna vitendo vingi vya utapeli vinafanyika kwa kutumia sare za majeshi yetu. Haikubaliki. Sawa sawa, ndugu zangu, naombeni tukaiandike hii habari kwa uzito wake, tuwaambie wananchi ili wasije wakasema hawakupata taarifa. Mimi nakushukuru sana, mimi sina cha kuongeza. Haya mambo ya jeshi na mimi nachukua tahadhari kidogo, naye naitamani sana chai ya jeshini kule. Niwape kamchapo. Niwape kamchapo. Mwaka 2001
Tuko live lakini
kulitokea changamoto Songea. Raia walikwaruzana na vijana wa jeshi. Walipokwaruzana na vijana wa jeshi wakawafanyia fujo wale askari. Kukatokea tafrani kubwa sana. Mimi wakati ule nilikuwa ndio kwanza nadhani Afande Hope tulikuwa tujaanza chuo. Mimi na Afande Hope tumesoma chuo kimoja. Tulikuwa tujaanza chuo. Sikuwa najua msingi huu muhimu sana wa namna ya kuandika habari za jeshi. Nikaandika ili mradi tu. Katika watu waliokuwa wanatafuta mimi nilikuwa mmoja wapo. Lakini ilinisaidia. Nilipokutana nao nikaelimishwa, nikajua. Nataka kusema nini ndugu zangu? Tusione shida. Jeshi limeanzisha kitengo cha habari. Hawa ni waandishi wa habari wenzetu. Na ndio maana mimi na Hope tumesoma chuo kimoja. Wanaweza kutusaidia pia kujua namna ya kuandika habari za majeshi. Ni kitu muhimu sana. Bahati nzuri nchi yetu haina misukosuko ya shughuli za kijeshi. Nafikiri mnanielewa, sio? Lakini ni eneo ambalo pia ningetamani tuwe na uelewa nalo. Tukiwa na uelewa nalo, hata haya mambo ambayo leo Afande Ilonda anakuja kuyasema hapa, sisi tungeweza kuwa tulishayaandika kabla. Mnanielewa vizuri? Mimi mwenzenu nilipitia kipindi, lakini kilinisaidia nikajifunza vitu vingi, na mimi kama kuna sehemu ni kimbilio langu kwenye kazi yangu ya uandishi wa habari ni jeshini. Iwe jeshi la ulinzi la wananchi Tanzania, iwe jeshi la polisi, kwa sababu kwa kuwa nao karibu tunajua na taratibu zao zinakwendaje. Na jamani, hawa ndio wanaotulinda, si ndio hivyo? Na sisi twende tukawaambie hivyo wananchi. Hata kwenye ule mkakati wetu wa mawasiliano, moja kati ya aspect tunazifanyia kazi kwa nguvu ni kuonyesha kwamba vyombo hivi vya ulinzi na usalama ni vyombo kwa ajili ya wananchi. Na ndio maana hata jeshi linaitwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania. Ni mali ya jeshi. Kwa hiyo wanapokuja kusema kitu wanaona hakiko sawa kwa sababu hakina maslahi kwa wananchi. Mmenielewa vizuri? Haya, mimi nilikuwa nachomekea tu na nilikuwa nimeomba kibali, nimeruhusiwa. Tumemaliza. Nakushukuru sana. Nakushukuru pia na kwa kutambua mchango wetu idara ya habari. Sisi tutaendelea kushirikiana na nyinyi wakati wowote. Tumeshirikiana kwenye miaka 60 ya JKT na tuendelee kushirikiana na kwa mengine. Na huko jeshi la ulinzi juzi Zamaradi alikuwa kwenye inaitwa nini, Operation Mshikamano Imara. Hebu sema vizuri Zamaradi.
ushirikiano ila
Ushirikiano Imara.
wa Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki. Hebu sema Zamaradi, nadhani kuna kitu kinakuja.
Nisaidie basi.
Wewe Zamaradi, wewe unamwagiza tu kwa sababu wewe ana utaratibu.
Sema wewe, haya, sema vizuri ili watu waelewe vizuri.
Tulikuwa kwenye zoezi la pamoja la nchi za Afrika Mashariki linaitwa Ushirikiano Imara. Zoezi hili ni la kujiandaa kwa ajili ya kukabiliana na majanga ya terrorism, majanga ya uharamia, majanga yanayo disasters zozote zile zinazoletwa na binadamu na zile zinazoletwa